Unajua majeshi ya Mungu hayaonekani. Majeshi ya adui yanaonekana. Anayekulinda wewe haonekani. Anayekuongoza wewe haonekani. Anayekubariki wewe haonekani. Anayekusaidia wewe haonekani. Yeye hutokea wakati umekwama, hauna cha kufanya. Ule muda ambao kila mmoja anasema nani atamsaidia, ndio yule anayekusaidia wewe anakusaidia pale. Na unasaidiwa kwa sababu wewe ni wa kwake. Kama sio wa kwake hawezi kukusaidia kwenye lile eneo. Ile eneo wanaosaidiwaga ni wale wa upande wake tu. Walio upande wetu ni wengi kuliko wao. Haujawahi kupitia nyakati ambayo umeshindwa, umekwama wewe? Nyakati za kushindwa zinapofika, kuna msaada wa karibu huwa unatokea. Ule msaada huwa unaletwa na hayo majeshi ya Bwana. Na hayo majeshi ya Bwana ambayo hayaonekani. Kuna mahali unapita, kuna changamoto nyingi, lakini utajikuta umevuka. Aliyokusaidia kuvuka kwenye hiyo daraja ya mti mmoja uliyopita kwa mguu mmoja ni malaika wa Bwana alikushika mkono akakuvuta. Walio upande wetu ni wengi kuliko wao. Na ndio maana Biblia inasema, nanyi mjapokamatwa na kupelekwa kwenye mabaraza, msihofie mtaongea nini, kwa maana huko ataongea yule aliye upande wenu, yule ambaye haonekani. Ona huyo Roho wa Mungu anasema yawafaa ninyi mimi niondoke, maana mimi nikibaki huyo Roho Mtakatifu hatakuja. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu haumtambui wala humjui, kwa kuwa humuoni, bali ninyi mnamtambua, anakaa ndani yenu.